Majina naitwa Moses Masai. Mada ya leo tunazungumzia ni kwa nini vijana wanashindwa kuoa au kuolewa. Nadhani cha kwanza ni kwa sababu wengine ya ugumu wa maisha. Cha pili kingine ni kwa sababu watu wanaogopa katika kuingia katika ndoa. Lakini kwangu mimi ninavyoona, kwa sababu mwanzilishi wa ndoa ni Mungu, na akasema ya kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo mimi kitu ninachoongelea ya kwamba kama mtu umri wa kuoa umefika, umeona, inabidi aoe. Kwa hiyo kwangu mimi kitu ambacho nazungumzia kwamba kwa sababu gani watu waoe, kwa sababu ya uhalisia wa maisha wa mtu. Labda mtu mwingine anaweza akawa umri wa kufika kuoa umefika, lakini akashindwa kutoa nini? Kutoa mahali. Umeona? Kwa hiyo mara nyingi hicho watu ndio kinachowasumbua. Sio kwamba labda watu hawapendi kuoa au kuolewa. Ni kwa sababu umri wa kuoa ushafika, lakini anajikuta ule uhitaji wa kwenda kutoa mahali inashindikana. Hiyo ndio shida kwa watu wengi, lakini ni kwamba kila mtu anapenda kuoa pale anapofikia umri wa kuoa. Ila shida iko hapo kwa sababu ya watu wengi kwamba kipato chao kimekuwa ni kigumu katika kufanyaje kuendesha maisha yao. Kwa hiyo mtu anaona ya kwamba atakapooa na uchumi wake umekuwa yani ni dhaifu, uchumi wake umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo anaona ya kwamba je, nitakapooa na kumchukua mwanamke, je, kule ndani ya ndoa nitaenda kumlisha nini? Hiyo ndo shida moja hapo. Lakini kila mtu anapenda kuoa, umeona. Na wengi wao kwanza katika ndoa, umeona, ndoa itakiwa ukurupuke uingie. Unapoingia kwenye ndoa, cha kwanza yabidi kwanza upeleleze, uangalie mtu sahihi ya kwamba huyu anafaa au hafai. Lakini ndoa sio kwamba unakurupuka tu, unaamka leo unasema ngoja nioe. Ndoa ni kitu cha mpangilio ambacho kimepangwa na Mungu. Kwa hiyo pale ambapo muda wa kuoa umefika, umeona, mtu unaruhusiwa kuoa. Lakini sio kwamba mtu haruhusiwi kuoa. Hususan sisi ambao tumeokoka. Ni vyema sana pale unapokuwa unamtumikia Mungu kwa muda fulani ambapo umri wa kuoa umefika, ni ruhusa sana ili uweze kufanyaje kuoa. Kwa hiyo ndio point yangu. Umeona? Cha msingi ni ya kwamba tuweze kuangalia kile ambacho kinakuwa sahihi kwenye mahusiano ya ndoa, lakini sio kukurupuka ya kwamba muda fulani na siku fulani umeamka eti ukaoe, hairuhusiwi. Hiyo ni kitu ambacho itakuwa shida. Watu wengi wanakuwa wanaumia kwenye ndoa kwa sababu ya maamuzi ambayo wameyachukua mwanzo. Kwa uelewa wangu wa ujana wangu, kama mimi hapa nilipo bado sijaoa, kwa hiyo naweza kuchangia vitu hivi ambavyo mimi navijua kwa ufupi kiujumla ni hivi.
Unaangalia Ebeneza TV.